Haitoshi, ni lazima utoke kuwa mtoto mchanga ufanyike mwana. Anasema mtoto nyakati zote hana tofauti na mtumwa, licha ya kwamba ni mrithi. Tunajua hata kawaida mtoto wa chini ya miaka 18, Bwana sifiwe, hata kama baba yake alikuwa tajiri kwa namna gani, urithi wake utakuwa chini ya mtu mpaka afikie miaka 18, kwa sababu bado ni mtoto. Anaweza kuwa na magari kwenye ule urithi, anaweza kuwa na nyumba kwenye ule urithi, lakini hatakabidhiwa mpaka afikishe miaka 18. Anaweza kuzungumza sana juu ya urithi wake. Haleluya. Akasema mimi msinione hivi nina gari, baba yangu ameniachia nyumba. Haleluya. Baba yangu ameniachia akaunti na milioni 100, lakini hawezi kwenda benki akatoa zile hela. Kwa nini? Bado umri wake haujamruhusu kumiliki urithi aliyopewa. Anasema kadhalika, tunapookoka tunakuwa watoto wadogo. Bwana asifiwe. Na katika hali hii ya utoto hatuwezi kumiliki baraka. Angalia, urithi wa Mungu ni vitu vya thamani mno. Bwana asifiwe. Ni vitu vya thamani. Anasema urithi usioharibika, usionyauka, uliotunzwa mbinguni. Kwa nini unatunzwa? Until utoke viwango vya utoto ufikie viwango vya mwana, ndipo utaqualify kupokea urithi wako. Na ndio maana wengi wameokoka leo, haleluya, hawajapokea urithi. Kwa nini? Wamekataa kukua, wamekataa kukua, wamebaki katika viwango vya uchanga, vya kuchukuliwa na upepo wa kila namna, viwango vya kuyumbishwa huku na kule. Haleluya. Hivi ni viwango vya watoto, na mtoto nyakati zote hana haki ya kupokea urithi. Bwana asifiwe. Nawezaje kupokea urithi wangu? Hatua ya pili, urithi ni kwa ajili ya wana. Hata Kristo, kisoma Luka sura ya 2 mstari wa 52, alizaliwa kama mtoto, ndio kama mimi na wewe, haleluya, lakini hakubaki katika viwango vya utoto. Mtoto asingeweza kuendea msalaba, asingeweza. Luka 2 mstari wa 52.
Neno la Mungu linasema, naye Kristo akazidi kuendelea katika hekima
Akazidi kuendelea. Alizaliwa kama mtoto. Bwana asifiwe. Mtoto wa kawaida kama mimi na wewe, lakini hakubaki katika utoto. Neno la Mungu linasema alizidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Haleluya. Alitoka katika viwango vya utoto. Kuna watu mnaongeza tu miaka ya kuokoka, lakini mnaendelea kubaki pale pale. Leo kwa neno la Jehova, haleluya, hautabaki katika viwango vya utoto katika jina la Yesu. Yesu alikuwa akiongeza miaka na ukuaji wake wa kiroho unaongezeka, akiongeza mwaka mwingine na ukuaji wake wa kiroho unaongezeka. Neno la Mungu linaniambia aliongezeka katika hekima, katika maarifa, katika ufahamu wa kimungu, akiendelea kumpendeza Baba yake pamoja na wanadamu. Bwana asifiwe. Angebaki katika viwango vya utoto, asingeweza kufa msalabani, asingeweza. Angebaki katika viwango vya utoto, asingevumilia dhihaka, asingevumilia kukataliwa. Bwana asifiwe.
Tunapokea, lazima ukubali kutoka. Habari za uchanga nadhani tunazijua. Biblia imeeleza na kutaja sifa za mtoto mchanga. Haleluya, haleluya. Wala hatuwezi kuzipitia leo, lakini kwa kifupi nikutajie tu alama inayoonyesha ya kwamba mtu huyu amefanyika mwana ni nguvu. Bwana sifiwe. It is power. Nguvu za rohoni. Haleluya. Mwana anatambulika kwa nguvu. Anatambulika kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwana, mtoto anazaliwa, lakini mwana hutengenezwa. Mtoto anazaliwa. Tuendelee tu, niangalie mimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtoto anazaliwa, mwana anatengenezwa. Manake unaweza kuchagua kubaki kuwa mtoto miaka yote, ukaongeza tu miaka ya birthday. Bwana asifiwe. Kimo kinaongezeka, lakini ukuaji wa kiroho hamna kitu. Miaka inaongezeka, lakini ukuaji wako wa kiroho hauongezeki. Hakuna namna utaweza kumiliki urithi. Bwana asifiwe. Mungu anangoja, Mungu anasubiri utoke katika viwango vya utoto uingie katika viwango vya wana, ndipo aweze kukumilikisha. Nimesema mwana ni mtu gani? Mwana anatofautishwa kwa nguvu za kiroho alizo nazo, ufahamu wa rohoni juu ya Mungu. Bwana sifiwe. Unamfanya mtu huyu awe mwana wa Mungu. Haleluya. Kristo aliongezeka katika hekima. Hekima ni nini? Ni maarifa ya kimungu. Aliongezeka katika ufahamu wa kimungu. Haleluya. Inafika mahala kwa ufahamu huu anatambua yeye ni nani na kwa nini yuko duniani. Ufahamu uliokuwa ndani yake, maarifa yaliyokuwa ndani yake yamefika mahala pa kumfanya ajitambue. Until umejitambua wewe ni nani, kwa nini uko duniani, umeitwa kwa ajili ya kusudi gani, hautaweza kumiliki. Bwana sifiwe. Mtoto ndo hajui kwa nini amezaliwa, hajui kwa nini yuko duniani, lakini mwana nyakati zote, haleluya, dalili au ishara ya kuonyesha huyu sasa ameanza kukua ni kuanza kujitambua yeye mwenyewe, yeye ni nani. Bwana sifiwe. Kwa nini yupo duniani, kusudi lake ni nini? Bwana sifiwe. Hii ndiyo dalili ya kuonyesha ya kwamba sasa umekomaa. Yesu akitambua nafasi yake anasema, sikuja duniani kufanya mapenzi ya mtu, nalikuja kufanya mapenzi ya Baba yangu. Chakula changu ni hichi. Anatambua kusudi la kuishi kwake. Huyu ni mwana. Haleluya. Kwa nini umeokoka? Kwa nini uko duniani? Unalitambua kusudi la kuumbwa kwako? Kama hulitambui, hata urithi ukiachiliwa hautakusaidia, hautakuwa na faida. Na ndio sababu naomba sana, lakini Mungu anakutazama. Haleluya. Urithi ni kwa ajili ya wana. Watu waliokuwa, watu waliokomaa wana uwezo wa kuiona thamani ya urithi, wanaweza kupambana kwa ajili ya huu urithi, wanaweza kuulinda. Kwa nini? Ni watu waliokomaa kiroho. Umeokoka ndio. Kuokoka peke yake haitoshi kukufanya upokee hizi baraka za kiroho. Bwana asifiwe. Unatafuta kuwa mtumishi kwa sababu unafurahishwa tu na watumishi wanapozungumza maneno ya Mungu. Mungu hatakupa kwa sababu hiyo. Until ujue kusudi la kuumbwa kwako ni lipi, Ajili yenu. Kama hujakuwa hutaona thamani, na Mungu si mtu wa hasara. Haleluya! Atakupa kitu wakati ana uhakika ya kwamba unaweza kukitunza, unaweza kukilinda, unaweza kukipigania. Bwana asifiwe. Na mtu anayeweza kufanya hivi si mtoto, bali ni mwana. Mtu anayejua nini maana ya kumtumikia Mungu. Haleluya! Kama bado uko mahala pa kuvutana, Bwana asifiwe, mahala pa kuhimizwa, haleluya, mahala pa kulazimishwa, mpaka watu wakuombe kumtumikia Mungu, bado wewe ni mtoto mchanga. Mungu akupe neema ya kukua, utambue ya kwamba unalo jukumu kama mtoto kwenye familia ya Mungu kuhakikisha ufalme wake unajengwa na unasimama. Na ndio sababu anasema ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu ni watu gani? Ni watu waliokomaa kiroho, waliotoka viwango vya utoto na sasa wamefanyika wana. Wanajielewa, wanajua wao ni kina nani ndani ya Kristo, wanajua thamani ya wokovu walio nao, wanajua wokovu umebeba nini. Wanaweza kukaa kwenye maandiko na kuanza kutafuta iliyo sehemu yao na kusimama na kuidai kwa Mungu, kwa sababu wanajua wanachokidai. Bwana asifiwe. Ni kwa namna gani utapokea? Usipokuwa utapewa vitu vya kitoto, Mungu hatakuacha. Viko vitu wanavyopewa watoto na viko vitu wanavyopewa wana. Haleluya! Utakomea kupewa vitu vya kitoto licha ya kimo kuongezeka. Yesu aliongezeka katika kimo, lakini aliongezeka katika hekima, katika ufahamu, katika kumpendeza Mungu. Haleluya! Wewe unaongezeka katika maeneo yapi? Unakuwa katika maeneo yapi? Unapohesabu miaka yako ya wokovu, haleluya, ufahamu wako juu ya Mungu umeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta kumiliki milki zako. Haleluya. Tafuta kutoka kwenye utoto, toka kwenye uchanga. Kuna vitu hautavipokea hata kama utakuwa ukivizungumza ya kwamba vimeandikwa kwenye Biblia, nimewekwa ili nitawale, lakini unatawaliwa kwa nini? Mtoto hana tofauti na mtumwa anapoendelea kubaki kuwa mtoto mdogo. Ni wanda mtu mmoja akasema liko jambo la ajabu limetokea, Mithali au Mhubiri. Haleluya! Nimeona jambo la ajabu, wafalme wanatembea kwa miguu, halafu watumwa wanaendesha farasi. Ya kwamba wewe uliyetakiwa kuendesha farasi kwa sababu umekataa kukua, haleluya.